Leo tumemaliza mkutano wa majadiliano kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ufaransa, tunaita diplomatic consultation kati ya nchi zetu mbili, na majadiliano haya au hii framework ilianza toka mwaka 2018 na ilikuwa tufanye mkutano wa pili mwaka 2019, lakini kutokana na sababu zisizozuilika, lakini vile vile kukawa na changamoto ya COVID. Lakini sasa kufuatia ziara ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka jana mwezi Februari nchini Ufaransa, kwa hili likasisitizwa. Kwa hiyo leo tumefanya mkutano wa pili na mkutano ambao ulikuwa na mafanikio makubwa kwa sababu kwanza tumeangalia utekelezaji wa yale ambayo yalikubaliwa. Unakumbuka, kama mnakumbuka wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais nchini Ufaransa, mikataba mbalimbali ilisainiwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta muhimu ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo tuliangalia namna gani ya utekelezaji na yale ambayo maeneo hayajatekelezwa tukaweka mikakati ya kutekeleza. Lakini tumezungumzia vile masuala ya kidunia kama ya climate change na namna tutakavyoweza kushirikiana maeneo mbalimbali ya maritime security na vile vile biashara, namna ya kukuza biashara. Biashara imeongezeka, ukiangalia takwimu kutoka mwaka 2017 mpaka sasa hivi zimeongezeka kwa kiasi kubwa, lakini bado tuna fursa ya masoko kwa bidhaa zetu nazo tumeziangalia. Kwa hiyo nadhani ulikuwa ni mkutano mzuri na umeisha vizuri kwa mafanikio makubwa. Asanteni sana.